Mtume alihuzunika sana alipokuwa Uthman bin Affan ametoka habari baada ya Hudaibia kwamba Uthman ameuawa, akasema hadha yadu Uthman, huu ndio mkono wa Uthman. Aubai mwenye kubai, wakabai watu kwa sababu ya mtu wake. Mtume alikuwa akizunguka kwa Alu Yasir walivyokuwa wakiteswa, wakichomwa moto, akiwaambia isbiru ala Yasir inna mau'idakumul janna. Yale ndio mapenzi aliyokuwa nayo. Alikuwa na mapenzi mpaka kwa watu walomkosea yeye, watu waliosababisha vifo 70 wakati wa Uhud, watu ambao kwamba wamewekwa na Mtume wakakhalifu amri ya Mtume. Mtume akawasikitikia watu kama wale ambao kwa international law ya wakati wowote watu kama wale ni treason, huuawa, lakini yeye akawasikitikia, hata kuzungumza nao, hata kuwakejeli, hata mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum. Imeanza kwa jari kuonesha kwamba hii neema ni ya kupita upeo, hii ruhma yako ya kupita upeo. Mwenyezi Mungu amstaajabia yale mapenzi aliyokuwa nayo juu ya Hamza, yale mapenzi aliyokuwa nayo juu ya Mus'ab bin Umair, mapenzi aliyokuwa nayo kwa Ansar. Ikawa yeye hata habari, hata kuwakemea, hata habari hakuna. Na hii ndio hali ya Mtume.